Ale, hebu aje mtoto mmoja hapa. Ale. Wa alaikum salam. Tushamaliza.
Promoti na mimi jamani, mpate riziki.
Sawa.
Kijana sengea jamani.
Na mfano wa pili umekuja, huyo ni mama naye pia amekuja ataka kupromotiwa. Na nasema tena ana watoto asema, na kijana pia amekuja, wale wale ndio wataja.
Na watoto nasengea.
Kwa hivyo yafaa wapromotiwa.
Labania kachiri.
Shika hizi. Yafaa wapromotiwe watu kama hawa, sio tuwe tukipambana nao sisi ni kubegeni tu, la, wasokuwa wao wako barabarani waombaomba. Sasa hawa ambao wamejitahidi yafaa tuwapromote.
Twatafuta riski za watoto.
Kabisa, tena kwa hali na bidii, kwa hali na mali.
Hatujepi. Wala tufanyi mambo mabaya, twatafuta riski ya halali.
Kwa vile nishatokuwa kule, nitatukua hizi mbili.
Hizo mbili.
Na wewe nitatukua hii. Anti, kidogo njoo. Anasema nitawapa zawadi kidogo baada ya kununua hizo, nitawapa 500 500 nyinyi mwe watatu hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Kwa yeyote ambaye amesafiri kupitia barabara ya Malindi Lamu na akawa hakuingia katika mji huu wa Witu, basi hatokula labania. Ili ule labania tena zile za pefu, basi ni lazima wakati unaposafiri katika barabara hii au katika barabara ya Malindi Lamu, basi ni lazima uingie katika mji huu wa Witu, na ni mji wa kibiashara. Mashallah, utawaona vijana mashallah wanahangaika pamoja na kina mama. Na hapa ndipo nataka kuwaambia wale tunaotakwa sisi tununue vitu kwa hawa vijana na hawa kina mama, basi tusibegeni sana, kwa sababu wako baadhi ya kina mama, baadhi ya vijana hawataki kujishughulisha kabisa, wao ni omba omba. Lakini sisi mara nyingi huwasaidia wale omba omba, lakini hawa ambao wanajitahidi, hawa ambao wana bidii ya kufanya kazi, sisi huwa tunawabwaga. Na ndipo pale wengine huja wakashika biashara wakaona mambo namna hiyo, biashara haiendi na wanaonunua wanabegeni sana, basi huacha wakaanza kuingia katika biashara ya omba omba. Kwa hivyo hii ni nukta muhimu ambayo kwamba mimi nimependelea kuigusia. Tafadhali, tukipambana na watu wa biashara tuwapromote, yani tuwape nguvu, tuwape hima waendelee na zile biashara, ndipo sisi tutapata kununua kila siku, na pia wao pia wataweza kujikimu kimaisha na wala hawatoweza kuacha mambo ya hawatoweza kuacha biashara na kufanya mambo ya sofa ambapo kwamba ni mambo ya omba omba. Na kwa wale ambao baada ya kuiona video hii mtaanza kunipigia simu na kusema ya kwamba mimi nataka labania za mdaba, mimi nataka labania za kopa, muelewe ya kwamba video ikikufikia mimi tayari nishaondoka katika eneo la Witu, kwa sababu mara nyingi nikirusha video ya kinamna hii, basi ikimfikia mtu wa tayari, mtu anaanza kunipigia simu na kuniambia mimi nataka za makopa, mimi nataka za. Ikikufikia hii video tayari mimi niko katika jiji la Mombasa insha Allah. Wa alaikum salam. Angalia kama mzee wetu huyu, huu ni mzee na bado yuko katika kujitahidi katika biashara. Hasa mzee kama huu, badala ununue na umpromote muongezee na pesa kwa juu, wewe umwambie nipunguzie, huwa haendi. Kwa hivyo ni mfano umekuja huu, si kina mama peke yake, mpaka wazee. Wazee kama hao utaka wamekaa nyumbani, wamepumzika, wanakula matunda ya uhuru, lakini ukimwangalia bado utamuona yuko katika kujikimu, yuko katika kujitahidi ili kutafuta riski ya halali. Kwa hivyo yafaa tuwa promote watu kama hao. Vipi hali yako bwana? Mama nzuri? Nipatie. 1 2 3 4 5, nipatie tena. Ale. Hebu aje mtoto mmoja hapa. Ale. Wa alaikum salam. Tushamaliza.
Promoti na mimi jamani, mpate riziki. Kijana sengea jamani.
Sawa. Na mfano wa pili umekuja, huyo ni mama naye pia amekuja ataka kupromotiwa. Na nasema tena ana watoto asema, na kijana pia amekuja, wale wale ndio wataja.
Na watoto nasengea.
Kwa hivyo yafaa wapromotiwa.
Labania kachiri.
Shika hizi.
Yafaa wapromotiwe watu kama hawa, sio yani tuwe ni wenye kuwabegeni, sio tuwe tukipambana nao sisi ni kubegeni tu, la, wasokuwa wao wako barabarani waombaomba. Sasa hawa ambao wamejitahidi yafaa tuwa promote
Twatafuta riski za watoto, hatujepi wala tufanyi mambo mabaya, twatafuta riski ya halali.
Kabisa, tena kwa hali na bidii, kwa hali na mali.
Kwa vile nishatokuwa kule, nitatukua hizi mbili.
Hizo mbili.
Na wewe nitatukua hii moja tu, sawa? Kila moja amepromote.
Sawa.
Aha, sasa pesa.
Niletee.
Tungojeni hapa hapa, nitazima kwa M-Pesa nini zako. Ali! Ali! Tushamaliza. Naam. Basi tosha. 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 Sasa anti kidogo njoo. Anasema nitawapa zawadi kidogo baada ya kununua hizo, nitawapa 500 500 nyinyi mwe watatu hapa. Kama kwa promote na
Kwa sababu twazengea, wajua atakuwa twafanya mambo mabaya ama twajepa.
kabisa kati.
Twashukuru tumepromotiwa, alhamdulillah.
Sawa, naomba vijana wenzangu, naomba muje mfanye kazi hapa kwa bidii, pate hicho chetu cha halali. Tashukuru.
Inshallah Mwenyezi Mungu awabariki kwa juhudi yenu inshallah. Sawa?
Afadhali tupate jasho letu la halali kweli kuliko kujepa kufanya mambo mabaya.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Basi ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, huu ni mfano tutauonesha sisi. Siku tutafanya ria. Pesa kwanza hizi niliwapa hawa si zangu. Hizi pesa kuna watu ambao kwamba nitawaambia wanilipe. Tumeelewana? Kuna watu nitawashika nitawaambia wanilipe pesa. Basi ndo kwenye comment. Wewe Abu Shuraim usaidii. Wewe Abu Shuraim kwa nini wewe usaidii? Mimi yangu mimi makelele kila siku nawaambia makelele tu. Ile pesa nilotoa ile nilonunua nitawashika watu nitawaambia wanilipie. Almuhimu tu ni mfano huu nimeutoa kuonesha kwamba hawa watu wafaa sisi tuwa promote, sio tuwaangushe. Kesho tuwaone wamekaa hapa waombaomba. Tukipita Witu hapa tukute watu wampangana, badala ya kuuza tuone wamekaa wako kwenye ombaomba. Kwa hivyo wafaa wapromotiwe, na wale ombaomba wafaa tuwachukue nao pia tuwaingize katika biashara kama hizi, wafanye kazi. Lakini ikiwa wale ombaomba yafaa tuwasaidie, lazima tuwasaidie, manake ikiwa mtu amekuja kwambia sina chochote, sijakula, utamsaidia. Lakini kumsaidia kisawasawa ni ujaribu kumpatia capital ili aanzishe biashara ile ambayo kwamba yeye ataiweza. Ujaribu kumuuliza ni biashara gani ambayo kwamba kuna experience nayo. Basi ukimwona yuko sawa katika biashara fulani, ujaribu kumpa capital aanze kuuza kama wenzake, na hao wanaouza tuzidi kuwa promote. Hivi ndivyo inavyotakiwa, na ndio sababu ya mimi kuyafanya haya. Mimi sijatoa ndururu yangu hapa, nasema tena, hata hizi nilionunua mimi hizi pia kuna watu wataninunulia. Tumeelewana? Kwa hivyo mimi hapa Muslimu kasema kwa Abu Shuraim bwana aone sharia na yote tunayoyafanya, mambo kuchimba visima, mambo ya madrasa, kusaidia mayatima, si mimi. Mimi sitoi ndururu yangu, naomba tena, mimi sitoi ndururu yangu, pesa yatoka kwenu nyinyi watazamaji wapendwa. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.